Siku moja kwa mzee Tumbili, maji yalikuwa hayapatikani kwenye chemchemu yao. Hivyo Gaju, Rugaju na Maribori walikubaliana kwenda kuchota maji mbali na nyumbani. Gatoto, Toya na Gato walibaki nyumbani. Wale waliokwenda kuchota maji walifanya safari ndefu na mwishowe walichoka. Waliporudi nyumbani, walifanya mkutano. Walikubaliana kwa kusema, lazima tulete maji hapa kwetu. Gaju alisema, mnajua kwamba baba yetu alituachia mabomba kabla ya kufa? Tuyaweke kwa karibu ili tulete maji kwetu. Walikubali mpango huo na walianza kukusanya mabomba ili tahadhari nyingi, jambo ambalo lilisababisha vuja. Kisha walikubaliana kuyaweka mabomba kwa moto ili yasimame vizuri. Vizazi vya mzee Tembo walipita, wakatembea juu ya mabomba na kuyaharibu. Vizazi vya tumbili vilikosa tena maji na walikuwa na huzuni. Rugaju aliendelea kusema, ndugu, twarejesha tena mabomba, tuchimbue mto mrefu na kuyazika. Vizazi vya tumbili vilijibu, ndiyo. Walikusanya mabomba, wakachimba mto mrefu na kuyazika. Vizazi vya tembo walipita, lakini hawakukata tena mabomba. Rugaju na Gaju hawakukosa tena maji na walifurahi. Rugaju alikusanya ndugu zake wote na kusema, mnaona kuwa tumepata maji, hakuna kiu tena, lakini tunywe maji safi daima. Ndugu wote walikubali. Tuitumie maji haya vizuri. Jua linaendelea kupasha sana na mazao yetu yameanza kukauka. Rugaju aliongeza kwa kusema, kuanzia sasa tuweke muda wa kumwagilia mazao yetu. Vizazi vya tumbili walishangilia. Wakati wa kumwagilia walianza na mdogo kumalizia kwa mkubwa. Kila Jumatatu ni Gatoto anayemwagilia. Jumanne ni Toya anayemwagilia. Kila Jumatano ni Gato anayemwagilia. Alhamisi ni Maribori anayehusika nayo. Kila Ijumaa ni Gaju anayemwagilia. Jumamosi ni Rugaju anayejishughulikia. Katika siku ya saba walipumzika na hawakuchota maji, lakini asubuhi ya Jumatatu walianza tena kumwagilia mashamba yao kama walivyotaka. Vizazi vya tumbili vilisitawi na kuvuna kwa wingi hata katika msimu wa kiangazi. Majirani zao tembo, pundamilia na wengine waliguswa na akili za vizazi vya tumbili. Maswali ya ufahamu. Kwa nini vizazi vya tumbili walikwenda kuchota mbali? Je, walipata mabomba wapi? Nini kilichoharibu mabomba? Nini walichofanya vizazi vya tumbili kilichowashangaza majirani? Ni siku gani za Jumaa zinazozungumziwa katika habari? Kwako maji yana muhimu gani?